Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu katika jamii, na hasa jamii ya sasa, namna ambavyo ilivyoweza kupandikizwa dhidi ya elimu hizi. Tuna Daktari Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuungana naye muda kutoka sasa, atakwenda kutujuza kunako uzito wa elimu hizi na dhana ambazo zilizopandikizwa kwa watu na watu kuachana kabisa na kutokomeza hizi elimu zionekane hazifai na kuzipa baadhi ya majina na kuweza kusambaratisha ili Waislamu waweze kupoteza nguvu, haswa panapotaka kufanya majambo ambayo atakayokuwa na tija na matokeo makubwa kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salam kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi chako hewani kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu kwa jamii, haswa elimu ambayo tutakwenda kuisikia hivi punde tu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa tunatazama kipindi cha kwanza kabisa kutazama namna ambavyo unavyoweza kumtumia viumbe wema katika kufanya majambo makubwa kabisa na yakafanya kama vile ambavyo wewe unavyotaraji na kuyatamani. Leo ninalo swali muhimu mno kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kupitia elimu hii ambayo imepandikizwa dhana potofu kabisa kwa watu na kufanya elimu hizi waweze kuzikataa, kuzipiga vita na kuziondosha ili watu wasiweze kuzitumia ili kupata makubwa aliyojificha ndani ya elimu hizi. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama katika elimu ambazo zinazopigwa vita na haswa zimetengenezewa dhana potofu kwa jamii, haswa elimu ambazo zinahusisha masala mazima ya utumiaji wa wale viumbe wema.
Ya Allah. Sahih.
Leo nalo swali la muhimu sana kwa anayetufuatilia ili waweze kuona namna gani wanaweza kupata wasuluhisho au taratibu ambazo za kuwafanya wao wakafika katika yale yaliyokuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. Wapo watu ambao wao wamekimbiwa na wake zao, lakini pia wapo waume ambao wao pia wapo pia wake ambao wamekimbiwa na waume zao, lakini pia wapo pia waume wamekimbiwa na wake zao.
Sahih. Sahih. Zao.
Lakini haitoshi tu, wapo pia wazazi wamekimbiwa na watoto zao, hawataki kurejea, hata mawasiliano hawataki kabisa.
Sahih.
Kadhalika pia kwa watoto pia wamekimbiwa na wazazi wao, maanake mawasiliano hawataki kabisa kwa namna yoyote ile.
Sahih.
Je, kutokana na elimu hizi ambazo zilizofichwa, elimu ambazo zenye matokeo mazito na makubwa na ambazo zimetengenezewa dhana potofu, vipi tunaweza kuzitumia elimu hizi haswa kwa viumbe hawa wema waweze kumtoa, ikiwa mke amekimbia atoke alipo kwa haraka iwezekanavyo, afike kwa huyu mumewe, au huyu mumewe afike haraka kwa mkewe, au huyu mtoto afike haraka kwa wazazi wake, au hao wazazi warejee kwa watoto wao.
Sahih. Sahih. Sahih.
Nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi kabisa, Mayahudi walipenyeza kundi la watu linaojiita ni Waislamu na wakapewa taaluma ya kuja kuzikanusha na kuzikataa, lakini kuzipiga vita na kuzipa majina mabaya mabaya Ilmu kubwa kubwa ambazo kwa ilmu hizo kama Waislamu watakuwa nazo kwa ufasaha wake, basi mambo mengi sana yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na cha ajabu sasa, limetengenezwa genge lije kupiga vita ilmu hizo, na wao wanazitumia ilmu hizo hizo kwa jina jingine na matendo ndiyo yale yale katika hali za namna hiyo.
Jingine yale yale.
Huku linapiga vita kwa sababu inafanywa na Waislamu, lakini kule linatumia likiita jina la teknolojia na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Teknolojia.
Kwa mfano, leo mtu anaweza akachukua simu yake akampigia mtu aliye mbali kabisa katika dunia hii, sauti ikaenda ikasikika sauti hiyo.
Naam.
Baada ya kusikika sauti hiyo, ikawa imma inambembeleza arudi nyumbani au imma inatoa amri arudi nyumbani.
Nyumbani.
Na kweli baada ya masiku matatu manne, mtu yule karudi haraka kabisa nyumbani.
Haraka.
Kilichomfanya arudi haraka ni nini? Ni simu uliyobonyeza wewe ikatupa katika tabaka la troposphere.
Sauti.
Ile baada ya kutupwa katika tabaka la troposphere, ile receive ya simu ya yule ambaye anayetafutwa kutokana na namba zake ikadaka. Baada ya kudaka yale mawimbi yakabadilishwa kuwa sauti kwa njia ya umeme.
Sauti.
Kisha baada ya hapo naye akaisikiza sauti ile ikimweleza maneno mazuri, mke wangu fulani, mbona umenikimbia? Kumekuwa na tatizo gani? Kama kuna matatizo sema basi, mimi niko tayari kujirekebisha. Basi mwanamke naye anaanza kusema naam, ni kweli kuna kosa moja, mbili, tatu, nne, hayo ndio yamenifanya mimi nikaondoka. Yule bwana anasema basi inshallah nitajirekebisha kuanzia sasa, hilo nitaacha, nitakuwa hivi, nitakuwa vile, maneno mazuri kabisa. Basi yule binti anasema mashallah, kama hivyo hamna tatizo, kesho mapema utaniona hapo nyumbani. Na cha ajabu, baada ya hapo anamwambia nitumie na fedha. Kutumia simu ile ile inatumwa fedha, inatoka katika simu ya huyu anayemhitaji inakwenda katika simu ya anayehitajiwa.
Fedha. Anayetumia.
Katika hali za namna hiyo, zote hizi ni ilmu ambazo zimepigwa vita upande wetu, lakini upande mwingine ndio zinazoitwa teknolojia katika hali za namna hii.
Ni safi. Teknolojia.
Kwa hiyo lazima watu waamke, wawe makini kabisa, wajue kabisa hawa watu waliopandikizwa katika Uislamu, genge hili likaja kuzipiga vita ilmu hizi kubwa kubwa. Hii ni tenda maalum kutoka kwa Mayahudi, ili cha kwetu tukidharau na cha kwao tukipe hadhi katika mazingira kama haya.
Tukipokee.
Wallahi ni hatari kama tusipoamka sawa sawa. Ilmu hizi hakuna ushirikina katika ilmu hizi, hakuna uchawi, ni ilmu za kawaida kabisa kabisa, isipokuwa majitu ambayo yana akili ndogo na yaliyopandikizwa Uyahudi katika vichwa vyao ndiyo husema na kuona kwamba ilmu hizi ni ushirikina. Na kuzindua, ndugu yangu Muislamu, amka, hapa hakuna ushirikina wala hakuna uchawi, hakuna alaka, mahusiano ya ilmu hizi na ushirikina hayapo kabisa. Hakuna aya wala hadithi inayosema ilmu hizi ni ushirikina, haipo aya ya namna hiyo. Na ikiwepo aya itakuwa inapachikwa mahala pasipo pake, na ikiwepo hadithi itapachikwa mahala pasipo pake, bali utapata maneno ya watu tu kwa matamanio ya nafsi zao.
Pake. Pake.
Huu ni ushirikina, ushirikina, ushirikina.
Porojo.
Muulize sasa alaka ya ilmu hii na ushirikina vinakuwaje?
Ushirikina ime
Wallahi huwezi kupata zaidi ya uongo uongo tu na ujanja ujanja na kudanganya danganya watu katika mazingira kama haya.
ujanja ujanja.
Sasa inshallah turejee katika nguvu zetu za asli. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, je, ikiwa kama mume amemkimbia mke, lakini kadhalika mke amemkimbia mume bila sababu zinazotambulika kisharia, au mtoto amemkimbia mzazi, au mzazi naye amemterekeza mtoto.
Yallah. Mume. Mtoto.
Mtoto anatamani kumwona mzazi wake, anatamani kuwa na mzazi wake, lakini mzazi anatamani kuwa na mtoto wake, anatamani kuwa karibu naye, lakini mambo yanakuwa hayawezekani.
Sekani.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nakupa ilmu bora kabisa, nzuri kabisa, namna ya kuwatumia viumbe bora kabisa, na namna gani wanaweza wakamtoa hapo alipo wakamrejesha nyumbani, kama jinsi ambavyo sauti iliyoweza kumrejesha Nyumbani, ndivyo na wao watafanya taratibu za namna hiyo hiyo biidhnillah, kisha naye atarejea nyumbani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Waalam, fahamu ewe ndugu yangu, hadaka Allahu, amekuongoza Allah subhanahu wa ta'ala, anna hadhihi alasmaa idha qara'ataha, ya kwamba majina haya pindi ambapo utapoyasoma, ataka rauhaniyun biayi maudhi'in qa'adta, bila shaka atakujia mmoja miongoni mwa viumbe bora, viumbe wema, viumbe ambao la yaasuna Allaha, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa labda itokee tu kwa bahati mbaya, na kama ilivyokuwa mwanadamu bahati mbaya anaweza kujikuta katika makosa, basi na hawa ndio hapo katika hali za namna hiyo. Fatlubu minhu jilba rijali wannisaa, basi mwambie kuna mtu fulani ananisumbua, yuko mahala pambali, nataka arudi, basi mwambie amlete haraka sana. Na hii inakuwa ni kama jinsi ambavyo kiti cha Malkia Balqis kilivyotoka katika ardhi ya Sabai kuelekea katika ardhi ya Filistini, kwa maana Palestina, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saba. Palestina.
Wewe ambaye upo Kigoma, ukitumia taratibu hizi, aliyekukimbia hata kama yuko Marekani haraka sana atarudi.
Atarudi.
Wewe ambaye upo Dubai, atakayetumia taratibu hizi aliokukimbia hata kama yupo Uingereza haraka sana atarudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Atarudi.
Haya ndio majambo ambayo limeingizwa genge kuleta porojo na uongo, kuwaongopea watu kwamba elimu hizi ni ushirikina, elimu hizi hazifai. Maongo makubwa haya yamefanya taratibu hizi zilizonekana elimu hizi hazifai, na watu maskini wamepokea hivyo. Kwa kweli ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Ni hatari sana Sheikh.
Sasa sikiliza maneno haya, wanqush inda alibtidai hadhihi alasma. Jambo la kwanza utakalofanya, kama jinsi ambavyo unavyotaka kumpigia mtu simu, unachukua simu unakuwa wapi?
Mkononi mwako.
Mikononi mwako. Basi ndivyo ambavyo utapofanya, utanakish, kwa maana utaandika harufi au namba hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hizi
Namba zenyewe zinaitwaje? Sikiliza vizuri hapa, andika namba hizi: atashin, aitushin, lashin, shaltain, shalaitaya, shalaitan, falnata, aqtalkushin. Hizi ndizo namba ambazo wewe unaziandika katika kiganja chako cha mkono.
namba. Mkono.
Unaona teknolojia ilivyokuwa kubwa hii.
Naam.
Wewe una simu yako umeshika wapi?
Mkononi.
Mkononi. Mimi ninaandika namba hizi katika kiganja changu cha mkono.
Mkono.
Unaona teknolojia baina ya teknolojia ya mashekh zetu na baina ya teknolojia ya Wayahudi, ipi teknolojia kubwa zaidi?
Naam. Kubwa ya mashekhe.
Unaona kazi hiyo. Kwa teknolojia yetu sisi ni kubwa zaidi kuliko teknolojia ambayo wanayotumia Mayahudi katika hali.
Naam. Ni kubwa mno. Mayahudi.
Yaani wewe ukiwa na simu Yahudi tu ile ujue, yaani fahamu hiyo simu ambayo ulikuwa nayo ni Yahudi, maana yake ni taratibu za Kiyahudi, teknolojia ya Kiyahudi.
Yahudi. Moja kwa
Sasa ikatengeneza mazingira kuja kupiga vita ilmu zetu hizi za kishehe na kuzipandisha ilmu zao za Kiyahudi katika hali za namna.
Elimu zao.
Sasa ikaonekana watu wenye maarifa hawa ni mashehe. Sasa tupandikize genge la watu wajiite ni Waislamu wanaorejesha manhaji iliyo sawa sawa, wazipige vita na zipotee kabisa ilmu hizi katika mazingira kama haya.
Sahihi.
Watu na wenyewe bila kutambua kama wametengenezwaje, na wao wakaingia katika mkumbo huo, wakaanza kuzipiga vita ilmu za maana katika hali za namna hii.
Tena shekhe, katika kitu ambacho nachoweza kukitazama katika namna ambavyo teknolojia ilivyofanywa, yaani mashekhe wanatumia teknolojia ambayo kwa kawaida ni teknolojia kubwa mno.
Wallahi ni hatari sana. Naam, sahih mno.
Walichokifanya wao ni kuja tu kubadilisha ili kuona sasa namna gani.
Naam, naam,
Mashekhe hawa tutaondoka katika ule utaratibu ambao sasa utakaofanya ikiwa wao wataendelea kuwa nayo hii maajabu, teknolojia yetu sisi haitopatikana.
Naam, utaratibu sahihi. Naam, naam, sahihi kabisa. Na siku zote si ndio hivyo, idha urifa sababu batala alajab.
Batala alajab.
Siku zote tayari kishafahamika sababu ya jambo na maajabu yanakufa kuanzia hapo hapo katika hali za namna hiyo.
Maji ondoka.
Sasa lazima ipigwe pini ilmu ya mashekhe, alafu ipandishwe ilmu ya Kiyahudi.
Ya kwa wao.
Kwa hiyo sasa tunapigaje ilmu ya mashekhe? Lazima tuchomeke watu katika hao hao wanaoitwa mashekhe, wajiite wao ni mashekhe na waseme wao wanarejesha manhaji iliyo sawa sawa.
Watafuata
Tuwatumie hawa ndio ambao watakaopiga vita ile ilmu ya mashekhe katika mazingira kama we.
Elimu mashekhe. Allahu akbar.
Abu Hamid Muhammad al-Ghazali anaweza kuwa mshirikina? Al-Imamu Suyuti anaweza kuwa mshirikina?
Hapana,
Yaani wakuandikie fani hizi ngumu ngumu nzito nzito, alafu wao washiriki wameandika uchawi, wameandika ushirikina, yanaingia akilini mambo haya?
haiwezekani.
Yaani wallahi kuna vitu vingine lazima watu wakae vizuri, watafakari kwa umakini wa hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vizuri.
Baada ya kuandika namba hizi katika mkono wako, sasa nini ufanye? Fa idha aradta an tastakhdimahu, pindi ambapo unapotaka sasa kuzitumia hizi namba zikalete matokeo kama jinsi ambavyo unavyoandika zile namba katika simu yako, alafu ukabonyeza kitufe cha okay, ikatupa tabaka la troposphere kama mawimbi. Mawimbi nayo yakasafirishwa kwenda katika sehemu ya receive ya simu yako kama mawimbi. Receive ikapokea yale mawimbi, kisha ikabadili katika mifumo ya umeme na kubadili kuwa sauti inayosikika yenye herufi zinazotambulika na lugha inayoeleweka katika mazingira kama haya.
Sauti. Leweka.
Ikawa umeelewa, basi ndio hivi hivi mambo yanayofanyika katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Sasa unapotaka kutumia fatahir thiyabaka, jambo la msingi safisha nguo zako. Sasa angalia, hii teknolojia inataka mtu awe safi, lakini teknolojia ya Kiyahudi, uwe na janaba utapiga simu, uwe hauna janaba utapiga simu, uwe na najisi utapiga simu, usiwe na najisi utapiga simu, na mambo yatakwenda.
Safi. Utapiga simu. Utapiga simu.
Lakini teknolojia ya mashekhe inasema fatahiri thiyabaka, safisha kwanza nguo zako, kisha hapo wajitanib akla kulli dhi ruhin, alafu jiziwie kula kila kile ambacho chenye asili ya roho.
Athiab. Nguo zako.
Wa ma kharaja min ruhi, na kile ambacho kilichotokana na kile chenye roho.
Roho.
Maana kujizuia kula vitu vyenye roho, maana kujizuia kula samaki, nyama, na kilichotokana na kile chenye roho, maana yake maziwa, mayai na mfano wa hayo. Hivi vimetokana na vile vyenye asili ya roho katika hali za namna hii.
Roho. Roho.
Jizuie, lakini unajizuia fi muddat riyadatik, katika muda wa riadha yako ile unapofanya. Fa in kana awwalu lailatin, pale ambapo unapofikia usiku wa kwanza unapotaka kulifanya jambo hili, fajlis lahu fi khilwatin tahira, inapotakiwa ufanye, kaa katika sehemu isiyo na masauti sauti ya singeli wala vurugu vurugu ya manyimbo na mamiziki, bali kaa sehemu tahara, tena sehemu hiyo iwe kimya kabisa, yenye utulivu wa hali ya juu kabisa.
Tulivu kabisa.
Watabkharu billibani waljawi, utachokifanya utafukizia kwanza kwa ubani pamoja na jawi.
Jawi.
Utafukizia pale mahala pawe na harufu nzuri, ndo maana yake. Sehemu yoyote nzuri iwe na harufu nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri.
Kisha baada ya hapo utayasema maneno haya mara 11: atshin aitushin lashin shaltain shalaitayan shalaitan falnata aqtal kushin aqtal kushin. Utasema maneno haya mara 11.
11.
Watanamu ala firashik, kisha baada ya hapo utalala katika kitanda chako kikiwa tahara, kikiwa safi, we mwenyewe ukiwa safi, una udhu ulio safi. Fa innaka tara fi naumika, bila shaka utaona usingizini mwako, utamuona nani? Rauhun min arruhani, kwa maana miongoni mwa viumbe wema atakujia usingizini. Wayusallimu alaika, usiku wa kwanza atachofanya yeye atakupa salamu tu, salamu alaikum, na wewe ukiwa ndani ya usingizi nawe utajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha ataondoka zake.
Kumusalam wa barakatuh. Naam.
Wa fil lailati thaniya, na katika usiku wa pili tafalu kadhalika idhaka kadhalika, naye atakuja tena baada ya yeye kuzifanya taratibu hizi, atafanya kama alivyofanya katika usiku wa kwanza.
Kwanza.
Maana yake atakuja na atakutolea salamu, kisha ataondoka zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wa fil lailati thalitha, lakini pia nao usiku wa tatu pia atafanya hivyo hivyo, atakuja kisha atakutolea salamu, baadaye ataondoka zake.
Naam.
Watabkhar, kisha baada ya hapo usiku ya nne sasa utaweka bukhuri, kwa maana utafukizia pale kwa jawi na ubani. Watatakallam bilkalimati 23, kisha utasema maneno haya mara 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watanam, kisha baada ya hapo utalala. Fa innahu yatika wa yusallimu alaika, atakujia na atakutolea salamu.
Salam.
Wayaqulu ma hajatuk, na atasema haja yako ni nini? Faqul lahu, we mwambie uridu minka taata wassuhbata wa jilba rijali wannisa, ninachokitaka mimi kwako, ninahitaji kutoka kwako uwe ni yule ambaye, kwa maana ni kiumbe ambaye mwenye taa, unayenitii mimi katika kila ninachotaka katika mazuri na yaliyo kisheria. Lakini wasuhbata, na ninataka ukaribu, urafiki, yani mimi na wewe tuwe marafiki.
Marafiki.
Wajilba rijali wannisai, lakini ninachotaka kuna watu ambao nataka kuwavuta waje, na shida nao na haja nao, nataka waje katika hali za namna hiyo. Ajibu ya Shaumir, nijibu ewe kiumbe bora, na kuomba nijibu, kwa maana itikia yale ninayoyataka. Ewe kiumbe mzuri unaitwa Shaumir, wajlib ilayya, na umlete kwangu, au ila fulanin, au mrudishe kwa fulani, ibni fulani, fulanan, fulani huyu mrejeshe kwa fulani bin fulani, au mlete kwangu.
Fulani. Kwangu.
Hakika yeye baada ya kuyasema wewe maneno haya, yajlibuhu fi tarfatin ainin, atamleta haraka sana kama kiasi cha kupepesa jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jicho.
Haya ndiyo majambo namna yalivyo. Shaumir, ikiwa kuna mtu amekimbiwa na mke, basi pakifanywa taratibu, Shaumir akapewa taarifa. Maana yake ni kama jinsi ambavyo unavyoona simu yako namna ilivyofanya kazi, Shaumir atamleta yule mtu kama vile kiasi cha kupepesa jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jicho.
Wattaqillaha fi ibadihi, lakini onyo, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wala tafalu illa liman istahaqa, na wala usifanye ila kwa yule ambaye anayestahiki kufanyiwa haya, kwa sababu ukifanya katika mambo ya muharramat, mambo ya haramu haitokuwa. Yani kazi yako wewe unataka mademu, haiwi hiyo. Lakini ikiwa ni mke wa halali biidhnillah, hiyo itakuwa. Lakini kadhalika ni mtu ambaye unatamani yeye akiwepo huyu mambo yako yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vizuri.
Shaumir ana uwezo wa kutumiwa katika taratibu bora, kwa sababu ni kiumbe bora, ni kiumbe ambaye bila shaka ni mwema, na katika kuwatumia viumbe wema hakuna tatizo la aina yoyote, maadamu utakuwa na uwezo wa kuweza kuwatumia.
Yoyote.
Bila shaka ni mwenye msaada wenye nguvu mno katika kulifanya jambo hili na majambo mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri sasa umeona teknolojia ambayo mashehe walikuwa wakizitumia kwa ajili ya majambo haya ya aina mbalimbali, lakini kadhalika tunaona teknolojia ambazo zinazotumiwa hivi sasa na Mayahudi ambao wakachomeka genge la watu kuja kuzipiga vita teknolojia za mashehe wetu.
Ya Allah. Naam. Mbalimbali. Mayahudi. Mashekhe.
Kwa nini? Eti kwa sababu tu shekhe ametumia yai, basi teknolojia hii ya kutumia yai ni ushirikina. Yani mambo ya hovyo, akili ndogo mno katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini lenyewe linakuja kutumia tena taaluma ile ile Kwa njia nyingine tena ya Kiyahudi, hiyo sawa, haina shida, haina tatizo katika mazingira kama haya.
Nyingine.
Wallahi amkeni ndugu zangu, yaani sasa hivi ni sio dunia tena kushikiwa akili hivi.
Kwenye kapu.
Tafakari, tafakari mara mbili, sio unashikiwa akili na mtu qala ibnu fulani, ibnu fulani, yeye nani akuwekewe sheria? Ibnu fulani ni nani? Ni mtume.
Hapana.
Ibnu fulani ni nani? Ndio Mungu mwenyewe.
Hapana.
Kwa nini yeye ndo akuwekewe sheria hii? Hakuna, hakuna, hakuna. Yeye nani?
Naona nabeba kama ilivyo.
Na wewe unabeba vile vile katika mazingira kama haya. Amka ndugu yangu katika hali za namna hiyo, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri sasa watu wanaanza kufunguka na kuona teknolojia walizokuwa nazo mashekh zetu ni teknolojia zenye nguvu na zenye pawa ya hali ya juu na zina utendaji unaotikisa dunia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikaja timu ya watu kwa ajili ya kuzidogosha zile, kuziporomosha ili wapandishe teknolojia zao katika hali za namna hiyo inshallah biidhnillah.
Kuziporomosha. Yeah.
Leo sio ajabu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan kwa teknolojia ya Kiyahudi anaweza akaja Yahudi hapa akamwaga virus.
Yallah.
Baada ya kumwaga virus katika maeneo haya, watu wote wa maeneo haya wakawa wanaumwa ugonjwa wa aina moja. Mtambi wa corona, watu washamwaga virus. Kwa nini? Teknolojia ya Kiyahudi.
Yahudi.
Haya, panaweza pakamwagwa virus hapa, watu wakaanza kuumwa kansa wote, huyu kansa ya ngozi hivyo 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 hivyo, basi ili mradi matatizo. Hii sio shida wala sio tatizo, hii ni teknolojia. Lakini kuna tasliti maradhin au rajmin, ukitaka kutengeneza mazingira, kuna mtu apate maradhi fulani, kwa sababu akipata maradhi yule, wengine wanapata nusura, wanapata salama.
Salama.
Au rajmin, au apate kipigo ili wengine wapate salama.
Ili wengine wapate salama.
Yeye anatakiwa apate kipigo, wengine wapate salama. Likifanywa ili na mashehe zetu, ushirikina. Likifanywa na Myahudi, safi, haina shida, teknolojia.
Safi.
Na lenyewe kabisa linalokataza lina promo hiyo teknolojia ya Myahudi katika mazingira kama haya. Siona kama watu wana matatizo ya kiakili na kiufahamu na kifikra na hata matatizo ya kiuelewa katika hali za namna hii. Wallahi hii ni hatari sana.
Na Shekhe, hapa mimi nilichokibaini, kwa sababu wanazipokea elimu za teknolojia ya Kiyahudi kwa sababu uwezo wa kapasiti utendaji wa fikra zao na akili zao ni mdogo sana.
Naam. Naam. Sana.
Sasa akibaini kwamba hawezi yeye, basi anachukua kile chepesi, kwa sababu teknolojia ya Kiyahudi imeshaandaliwa ni kutumia tu, hatumia akili yake tena kuumiza kwamba ilikuwaje, ifanyaje, iweje, mambo yafikia hapa alipofika.
Sahihi. Sahihi, naam. Sahihi.
Hawafanyi hivyo. Kwa sababu wewe ambao unatumia akili kufikiri kwamba sisi na teknolojia yetu ambayo tuko nayo kama mashehe tunayo ya kwetu, tuitumiaje?
Sahihi. Taib.
Wewe sasa muda huo unao, wao hawana.
Sahihi.
Lazima waipige vita teknolojia ambayo inatumia akili na maarifa makubwa.
Alafu kwa lugha ndogo tu mtume akufanya.
Mtume kufanya haya ambao wanafanya wao waliyafanya.
Jamani, akili ndogo sana. Sasa mtume atumia teknolojia ya Kiyahudi wapi? Hii teknolojia ya Kiyahudi katumia wapi?
Kiyahudi alitumia wapi? Hakuna. Wewe bwana unaitumia leo.
Watu wana mtihani sana.
Ni hatari sana.
Yaani ni kuwahurumia na kuwaombea dua. Akili zao zishabungwa shehe, zinatoa unga tu katika mazingira. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Darsa lijalo al-akh Sheikh Hussein bin Diwan tutakuja kutazama litasliti maradhin au rajmin, ni vipi pale mahala ambapo kukiwa kama kuna mtu ambaye inatakiwa atiwe maradhi wengine wabaki salama, atiwe tu biidhnillah subhanahu, na ikiwa inastahiki katika sharia atiwe tu maradhi au rajmin, au apate kipigo safi tu, haina tatizo hiyo katika hali, ikiwa kwa kuwepo kwake yeye kutaleta madhara kwa watu wengi kujikuta wanaingia katika mashakili na pakawa pana sababu za msingi za kufanya hilo, atiwe bakora tu shekhe katika mazingira kama haya.
Yalla. Afanyiwe tu. Kunusuru wengine. Ni tatizo. Bakora zipigwe.
Naam, ziendelee. Sasa kama jinsi unavyoona teknolojia ya Kiyahudi, wakiwa sehemu kuna mtu anatakiwa kuuawa, anapiga mabomu. Tena mabomu yenyewe haji nayo mtu hivi, ni mtu kajikaa nyumbani kwake, ana kompyuta yake, linatengenezwa jambo, linasetiwa pale, zinawekwa kilometa na linaelekezwa pale linapotakiwa kwenda, ndipo linapokwenda.
Ana seti tu. Kwani sisi tushindwe?
Shangaa.
Mimi nikwambie tu ndugu mtazamaji, tufuatilia kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu ambazo zimejengwa katika vichwa vya watu wengi, na sasa hujikuta kwamba wanapoteza teknolojia yetu ambayo ina nguvu mara 100 hii teknolojia ambayo unaiona hivi sasa ya Mayahudi. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye uliokimbiwa na mke au umekimbiwa na mume, kitendo cha kupepesa macho mkeo awe umbali kwa wote ambao atakao kuwa, kuna uwezekano wa 100% akatoka alipokuwa Na akafika ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anao viumbe wake wenye nguvu na wenye uwezo kabisa ambao wanaweza kuyafanya haya majambo kwa wepesi mno, na wala ili halishangazi wala ili halihitaji kompyuta tuchungulie kuona kinachoendelea. Sio kweli, kwa sababu haya wapo ambao yashafanyika na mambo yakawa na mambo yakawa katika hali iliyokuwa nzuri. Vipi wewe ushindwe kumrejesha mkeo? Vipi wewe ushindwe kumrejesha mumeo? Vipi wewe ushindwe kumrejesha mzazi wako, au ushindwe kumrejesha mwanao ambaye unahisi kwamba akirejea faraja, amani, utulivu utapatikana, lakini pia na maendeleo yataweza kupatikana. Vipi aweze kukimbia? Swala ambalo haliwezekani. Jambo hili unaweza kulifanya wewe mwenyewe kama utaweza kufuata taratibu ambazo tumezozielekeza, lakini ukitaka kufanyiwa, kanuni ni ile ile. Ukitaka kufanyiwa jambo lazima ugharamie thamani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua muda wake kwa ajili ya jambo lako alafu ikawa bure, haiwezekani. Na mambo yalivyo, linatakiwa lifanyike jambo vile linavyotaka, sio wewe vile unavyotaka. Watu wengi wanafeli katika masuala yao kwa kutaka jambo limfuate yeye anavyotaka na sio yeye kufuata jambo na linavyotaka. Ikiwa hivyo, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanataka jambo liwafuate wao, kwa 90% mambo yako mengi unafeli. Lakini ikiwa ni mtu ambaye unaelekezwa jambo lako na kisha wewe unafuata taratibu jambo linavyotaka, mara nyingi sana watu namna hii hufanikiwa kwa 100% kwa sababu hutekeleza vigezo na masharti yake, hivyo mambo huenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ndio pale unaona kwamba watu wengi wa tofauti baina ya upataji wao. Huyu anapata kwa sababu anapita kwenye njia zinazostahili kuweza kupata, mwingine anapita kwenye njia ambazo za ajabu ajabu, mwisho wa siku awe kulalamika tu kama nimeibiwa, nimefanya hivi, nimefanya hivi na haya mambo unatakiwa kufanya ufati. Leo mwenzio ana elimu, we hauna, unataka uende ofisi, unataka kwenye ofisi ya nani? Sasa haiwezekani mzee, atakaa mwenye elimu tu, ndio mambo namna yalivyo. Kwa hivyo unapotaka kufanya jambo lazima ufate misingi, taratibu ambazo unazoweza kuzifanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Kumbuka ili zoezi sio jambo rahisi, ndio maana taratibu zake namna zinavyokwenda ni jambo ambalo linataka mtu atulie na aweze kulifanya jambo kwa maarifa kabisa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Yaani mtu unaweza ukamwambia jambo hili linakuhitaji gharama ya shilingi 15,000, yeye anakuambia shekhe, tukifanya kwa 2,000 haitoshi. Yaani 15,000 yeye anataka afanye kwa shilingi 2,000.
Tano afa afanye 2,000.
Yaani jambo limfate yeye anavyotaka, sio vile linavyotaka lenyewe, ili mambo yaweze kufikia katika malengo kubwa mno.
Hili ni tatizo kubwa, na ndipo tulipofikishwa hapa. Tumefikishwa hapa makusudi kabisa ili watu wengi wasifie katika matarajio ambayo wao walikuwa wakiyatamani.
Wewe unafikiri kwa nini matajiri wanafanikiwa sana? Matajiri wanafanikiwa kwa sababu akija kwako ana jambo lake limemkalia vibaya, jinsi ambavyo utavyomwambia taratibu zake namna zinavyotakiwa kufanya atatekeleza. Atakwambia hizi taratibu naam ziko hivi, basi hakuna shaka atatekeleza zile taratibu.
Kwa ukamilifu.
Sasa wenzangu na mimi sasa, akija kwako kamwambia taratibu ya jambo lako iko 1 2 3 4, anataka muanze kupunguza vipengele mule katika zile taratibu za jambo lake.
Anakupa option. Anakupa option. Hivi tukifanya kwa hivi, yani yeye anaanza kutengeneza option sasa. Hivi tukifanya kwa hivi
Sahihi. Kwa namna hii inakuwaje? Sasa ndo matokeo unakuta vinafanyika ndivyo sivyo.
ni mazito, sivyo?
Ni sawa na mtu aje, wewe unataka kupiga simu. Simu inakuhitaji ili iende kwa huyo ambaye unamtaka, inatakiwa namba zake ziwe 10.
Unaweka
Wewe una namba 8, unasema kwani lazima ziwe 10? Taweka 8 tu zitatosha. Hivi unatarajia nini kinatokea hapo?
Unataka tuambie thibitisha namba.
Basi khalas, utapiga kweli, lakini itakwenda troposphere, troposphere itarudi majibu yako, itakwambia na huko unapotaka kutuma hatuelewi hata hii inaenda wapi.
Na itarudishwa tena. Hakuna.
Ndio mambo yalivyo.
Kwa ndugu yangu nikwambie tu jambo linawezekana katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, ikiwa taaluma hii unayo, umeipata, umefuatilia vizuri, tumia taratibu na njia hizi ili uweze kufikia katika hayo ambayo unayo ya kusudia na kuyatamani na kuyataraji kwa ujumla wake. Lakini ukihitaji kufanyiwa na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number, unaweza kupiga kwa WhatsApp number, unaiona namba hiyo hapo, lakini pia una uwezo wa kutuma voice au kaandika message. Bila shaka atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa kabisa. Teknolojia hii ambayo unapewa leo ni teknolojia kwa 90% huenda ulikuwa haujaipata, na kama uliwahi kuipata haipo katika njia iliyo ya wazi na yenye uimara katika hali ambayo ameieleza Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kama unaye mtu mwenye haki ya kurejeshwa, basi wallahi anaweza kurejea kama ambavyo unavyotamani na kutaraji, isipokuwa tu njia zake, taratibu zake zifanyike kama namna ambavyo inavyotakiwa. Hapo mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kipindi kijacho kinatufuata, tutakwenda kutazama namna gani, je, ikiwa nyumbani kwako, mtaani kwako, mkoani kwako kuna mtu mmoja ni tatizo sana ambaye anaweza akiwepo kwake yeye Nyie ni tatizo kubwa ambalo linaweza kuwapata. Atakiwa ashughulikiwe, apigwe viboko muda wote, akikaa ni viboko tu. Ndio kipindi kinachofuata hicho, usikilize vizuri, maana yake usikubali kikupita katika kipindi hicho, sababu kipindi hichi kina ladha ya aina yake. Lakini pia utaweza kumtia adabu yule ambaye ni tatizo katika jamii, lakini anatakiwa aweze kuondoka. Ikiwezekana pia kutiwa maradhi huyo mtu ambaye ni tatizo kwa jamii hiyo au kwa nchi hiyo, au ni tatizo kwa mkoa huo au kwa mtaa huo au kwa yote atakavyokuwa tu, atiwe maradhi ili watu wabaki salama. Basi jambo linawezekana kwa njia nzuri kabisa, tena iliyoshiba na iliyo na nguvu kweli kweli, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Tutaendelea katika kipindi kijacho ambacho bila shaka kitakuwa na hali iliyokuwa bora na kitakuwa na madini adhimu mno. Hivyo tusikubali kukosa kipindi kijacho, kwa sababu kina ladha, kina elimu, lakini pia kuna maarifa makubwa yapo ndani yake ambayo unaweza kushiba na kunufaika katika hali ya namna moja ama nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.